Napenda kukushirikisha mwongozo wa maombi yetu kwa wiki hii ili uweze kuomba kwa umakini zaidi na uweze kuelewa kile Mungu anaweza kufanya kwa ajili ya maisha yako. Kichwa kinachotuongoza katika maombi haya ni jinsi ya kuharakisha majibu ya maombi yako na ahadi ulizoahidiwa. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi katika neno lake, na zingine pengine unajua kabisa Mungu aliwahi kusema na wewe, lakini umeona kabisa kwamba muda unapita, miaka inapita na hupokei majibu. Lakini wakati mwingine pia kuna maombi umeomba, lakini unaona kama hakuna mwelekeo wowote wa kujibiwa. Kuna kanuni za Mungu katika neno lake, ziko nyingi, lakini nitakushirikisha chache tu kwa siku ya leo. Jambo la kwanza la muhimu la kukusaidia, kirimu watu wenye funguo za majibu yako. Kuna watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yetu na wakati mwingine hatuelewi kwa nini wanaletwa kwetu. Kumbe wakati mwingine ni kwa sababu kuna kitu tumeomba mbele za Mungu na kitu hicho huwezi kupokea mpaka ufanye mtihani, mpaka uweze kufanya mtihani unaohusiana na hicho ulichokiomba mbele za Bwana. Tunaweza tukajifunza hili kwa Ibrahimu. Ni kweli kwamba Ibrahimu aliahidiwa na Mungu kwamba atapata mtoto katika uzee wake, lakini hakupokea mpaka siku alipotambua mtumishi au malaika ambao wametumwa kwake, ambao wana funguo, wana tamko ambalo akilitamka hilo litasababisha apokee majibu yake. Ukisoma Mwanzo 18 mstari wa pili hadi wa nne na mstari wa 10 utaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Ibrahimu alitambua watu ambao ni wana funguo za majibu yake ambayo ameyaomba kwa muda mrefu. Akainua macho yake akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake. Na alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Kwa hiyo utaona kwamba mtumishi wa Mungu Ibrahimu ni kweli kwamba alihitaji mtoto, lakini kama hangetambua na kuwapokea wageni hao ambao walikuja nyumbani kwake wakakaa kule nje, kama hangewakirimu katika maisha yake ili waweze kutamka kile kilichokusudiwa, maana yake hakingetokea. Na hili linathibitishwa kwamba ni mlango wa muhimu sana wa kuutambua, kwa sababu hata Waebrania nao walisisitizwa jambo hilo kwamba kuna mambo mengine ambayo yanahitaji atokee mtu ambaye ana tamko, ambaye ana ufunguo kwa ajili ya kufungua milango ambayo imefunga katika maisha yako. Katika Waebrania 13 mstari wa pili anasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Maana yake ni kwamba kuna wageni ambao wanaletwa kwetu kwa makusudi. Kuna mahitaji ya watu yanaletwa kwetu kwa makusudi ili kuweza kufungua mambo fulani ambayo yamekwama katika maisha yetu. Sasa tunaposhindwa kutambua na kuwapokea watu hao na kuwakirimu, tunaposhindwa kutambua hilo, tunazidi kuchelewesha kile ambacho Mungu alikusudia kukifanya katika maisha yetu. Na kwa hiyo angalizo tunalopewa hapa ni kwamba usipende kuwakirimu watu unaowajua peke yake, watu ambao mnajuana na mnasalimiana na mnasaidiana. Wakati mwingine yanaweza wakatokea mahitaji ya watu ambao hamjuani kabisa, lakini kumbe hayo ilikuwa ni mtihani wa Mungu kusababisha kitu kikubwa kitokee katika maisha yako. Tunaweza kuliona hili pia katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 13 hadi 16, jinsi ambavyo kulitokea njaa kubwa kule Sarepta, lakini Mungu alitaka kumsaidia yule mjane, mwanamke mjane maskini pale Sarepta, na hangeweza kumsaidia kwa njia nyingine, ingawa amemuomba Mungu, zaidi ya kumletea mtumishi wa Mungu ambaye ana funguo zake, ili atakapotanguliza kufanya kitu kwa ajili ya yule mtumishi wa Mungu ndipo aweze kupona kipindi kile cha njaa. Lakini kama angeendelea kubaki tu kwamba nahifadhi, naweka akiba, kama watu wengi wanavyodhani wakiweka pesa benki peke yake itatosha, wanakuja kushangaa yanatokea matatizo, yanakula pesa zote, kwa sababu hawamuelewi Mungu na utendaji wake. Katika hiyo Wafalme wa Kwanza 17, 13, 16 anasema, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga na halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Kwa hiyo Eliya kwa vile anazijua kanuni za Mungu na kwamba Mungu alimpeleka pale kwa makusudi. Mungu hakushindwa kumtetea mtumishi wake kule alipo, lakini alimleta kwenye nyumba ile kwa makusudi maalum, ni kumsaidia mwanamke yule. Na mwanamke yule alitaka kukataa kwa sababu anaangalia shida na ugumu alio nao, lakini alipotambua, alipoelekezwa kwamba usiogope, nifanyie mimi kwanza, sikuja hapa kwa akili zangu, nimekuja hapa kinabii, nimekuja hapa kama malaika wa Bwana, na utakapofanya hivyo Mungu anakwenda kufanya muujiza katika maisha yako. Kwa hiyo miujiza ya Mungu ina kanuni zake. Hakikisha unamtambua Mungu, anakusaidia kumtambua mtu ambaye ana funguo zako, na ukishamtambua huyo, wekeza kwake. Si lazima uwe mtu unayemfahamu kwa akili zako. Mungu akuongoze hivyo, ili akitamka huyo litokee lile ambalo Mungu alikusudia litokee katika maisha yako. Lakini jambo jingine, tambua ishara za majibu yako na kuhakikisha umeziona. Hakuna kitu chochote kinachotokea duniani bila dalili. Hata magonjwa yana dalili. Yaani kwa maana kwamba vitu vizuri au vibaya havitokei ghafla. Hata tetemeko, kuna wanaosema kule Japan kwamba ili tetemeko litokee unaanza kuona aina fulani ya panya wakikimbia. Ukishaona hivyo kimbia, wala usichelewe, kwa sababu wale wanahisi kwa haraka, wanatambua kwa haraka mitetemo kwamba muda si mrefu tetemeko litatokea. Kwa hiyo katika kila kitu kinachotokea, hata Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kuna dalili ambazo lazima zitokee katika maisha ili upokee kitu fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuzitambua hizo dalili ili uweze kujua kwamba sasa jambo hili liko karibu kutokea. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kitu bila kutengeneza mazingira. Hata Yesu kuja kwake duniani utaona kabisa kwamba alitanguliwa na watangulizi wengi, manabii mpaka na malaika, na ndipo Yesu akaja duniani. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 18:43 na 44, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Mtumishi wa Mungu Eliya alihakikisha anaomba maombi ambayo yanafika mahali yatengeneze wingu. Yaani mpaka litokee wingu ndio ndipo nisimame niwahakikishie watu kwamba mvua inakwenda kunyesha. Lakini wengi wetu tumezoea tu kwamba mtu akiwa na maombi yake ya siku 2, 3, siku 10, siku 20, siku 40 anasema itatokea. Hakuna kitu kitatokea kama hujapewa ishara ya kuonyesha kwamba hicho kimepitishwa, kimekubalika mbinguni. Hata hapa duniani kuna ishara, unaomba kazi na unaona unaitwa interview, unaona kabisa kuna mihuri inapigwa kwenye karatasi fulani, unaona kabisa hapa kuna dalili fulani za kupokea. Kwa hiyo Mungu naye lazima uone akiidhinisha, uone maombi yako yanatengeneza wingu. Yakishatengeneza wingu ndipo unaelewa kabisa kwamba mvua itanyesha na unaweza ukatamka. Usitamke tu vitu ambavyo hujaona dalili zozote za matokeo ya majibu yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba na kutambua dalili za majibu yako kwamba katika kazi niliyoomba, mwenzi wa maisha, pesa na kila chochote nilichoomba katika maisha yangu, dalili ni zipi zinazoonyesha kwamba hili jambo liko katika mapenzi ya Mungu na linakwenda kutokea upesi. Ukiyafahamu hayo majibu itakusaidia kwa sababu utaendelea kuzama kwa Mungu ukijua kwamba linakwenda kutokea muda ambao si mrefu. Lakini pia jambo jingine, tambua vizuri haki yako na kuidai bila kuchoka. Kuna watu wengi sana ambao hawajui haki zao na wanaomba tu kwa sababu amemuona mwenzake akiomba. Mungu anataka utambue kabisa kwamba kuna haki gani kwako. Kuna mwanamke mmoja ambaye Yesu alitoa mfano wake akitusihi kwamba tuombe kwa juhudi, kwa bidii, tusikate tamaa. Kwa sababu ukitambua hitaji lako na haki yako na ni nani ana mamlaka ya kuachilia, hata kama mtu huyo ana ugumu wa moyo kiasi gani, hata kama bosi wako hamjui Mungu, ukitambua hivyo, wewe unasimama tu na kuamuru kwamba kwa vyovyote vile atafika mahali atakupa kibali ambacho ulikiomba kwa muda mrefu. Luka 18 mstari wa kwanza, wa 4, wa 5, wa 7 na wa 8 anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Haya ni maneno muhimu sana ambayo Bwana Yesu anatufundisha kwamba tuombe siku zote wala tusikate tamaa, ili mradi tunaitambua haki yetu. Ametoa mfano wa muhimu sana kwamba huyu mwanamke hana uwezo, ni mjane. Nyakati zile wajane walikuwa ni watu ambao hawana mtetezi, walikuwa wanaonekana hakuna sheria inayowalinda, ni watu ambao hawana msaada. Lakini pamoja na ujane wake, silaha aliyoitumia ni kusumbua. Alidai mpaka yule mtu, ingawa hajali watu na yule mwanamke hana cha kumhonga, lakini yule ndugu akasema huyu mwanamke sasa kila akifungua ofisi anamuona pale nje, kila akifungua. Mwisho akasema huyu mwanamke sasa sitampa hitaji lake kwa sababu tu ninataka, bali kwa sababu ya usumbufu. Nimpe, nimuondoe hapa asiendelee kunisumbua. Na hiki ndicho tunachohitaji kumsumbua shetani, kuhakikisha kwamba apende asipende, lazima aruhusu baraka zetu tuweze kuzipokea. Lakini pia akamalizia Yesu kwa kusema hata Mungu wetu wa mbinguni hata wapa haki yake wake wateule wanaomlilia mchana na usiku. Sasa swala la msingi hapa hajasema tu wanaoomba mchana na usiku, wanaomlilia mchana na usiku. Hebu jiulize kiasi gani unalia mchana na usiku.
Hilo hitaji lako ni kweli limefika mahali likawa msiba ambalo huwezi, mtu aliyeko kwenye msiba hawezi kukulia kistaarabu, hawezi kutafuta muda mzuri wa kulia, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Jambo hilo ambalo ni kweli limekuchosha na kweli unalitamka wakati wote mchana, wakati wote usiku, kuna dalili muhimu zaidi za kupokea kutoka kwa Bwana. Na kuna mambo mengi unaomba ambayo hata unasahau kwamba uliyaomba, kwa sababu hayo mambo unaomba tu kwa sababu unaona watu wengine wakiomba. Kwa hiyo epuka kuombea mambo mengi katika maisha yako mpaka unasahau kwamba uliomba nini jana, uliomba nini juzi. Hakikisha jambo hilo linakukera, linakuumiza, ni msiba katika maisha yako, na hapo ndipo linaweza ikakusaidia. Na hakikisha unajisikia hivyo, unalia mchana, unalia usiku, na utaona kabisa kwamba Mungu atajibu. Lakini maombi ambayo unaomba kwa kubahatisha, leo unaomba, kesho huombi, kesho umebadilisha, unaomba maombi mengi, kila ombi dakika moja moja, matokeo yake unaomba mambo mengi ambayo hata ukijibiwa huwezi kumshukuru Mungu na wala huwezi kuelewa kwamba Mungu anakusudi gani na wewe. Jifunze kwa mwanamke huyu ambaye alidai haki yake na jirani yake. Ana mahitaji mengi. Huyu mwanamke alikuwa na mahitaji ya nguo pia, pengine alikuwa na mahitaji ya pesa pengine, lakini aliyanyamazisha yote, akang'ang'ana na lile la haki yake ambalo amemwendea kadhi ambaye ndio kazi zake. Huyo kadhi ndiye alimwendea kwa hilo, na usingeweza kumpelekea jambo jingine, maana yeye anashughulika na haki za wajane katika maeneo hayo. Kwa hiyo hakikisha unajitambua vizuri katika maisha yako, ili usije ukamlaumu Mungu kwamba kwa nini hajibu. Kwa hiyo maombi ya wiki hii, kwanza kabisa Mungu akuwezeshe kukirimu watu hata usiowajua. Akupe macho ya kuwatambua matapeli wanaojifanya wana mahitaji kumbe sivyo. Kwa sababu pia kuna watu wanaojifanya wana mahitaji, wengine wanajifanya watumishi wa Mungu ili pia kukuibia. Kwa hiyo Mungu akupe macho ya kutambua wale watu ambao ni wageni halisi, ambao ni watu sahihi, ambao wana funguo zako na uwezo kuwakirimu. Lakini akupe pia macho ya kutambua matapeli ambao wanataka tu kuchuma kwako, lakini hawana chochote, hawana neno la kinabii la kimungu wanaloweza kukupatia la kukutoa katika hali ulionayo. Lakini pia Mungu akupe macho ya kutambua ishara za majibu yako ili usije ukapishana na muujiza wako. Muujiza wako unaambatana na ishara. Tambua dalili za kuonyesha kwamba huu ni wakati wa Bwana wa kuoa, ni wakati wa Bwana wa kuolewa, ni wakati wa Bwana wa kuolewa na mtu huyu, ni wakati wa Bwana wa kupokea pesa hii, pesa na kazi, ni wakati wa Bwana wa kufanya kitu hiki. Kila jambo lina wakati wake, lakini wakati huo unakuwa kuna dalili zake au ishara ambazo unatakiwa uzitambue zikuonyesha kwamba huu ni msimu wake na sio wakati mwingine. Lakini Mungu pia akusaidie kutambua haki zako na jinsi ya kuzipata kwa kuwa na maombi endelevu ambayo sio ya msimu. Mara nyingi tunapokuwa na mahitaji tunaomba kwa msimu. Mungu atusaidie tuweze kuwa na maombi endelevu mpaka tupokee majibu. Tusiombe maombi 10, maombi 20 alafu tunaishia njiani. Mungu akusaidie sana kupitia ujumbe huu. Na ujumbe utaendelea kupata pia kwa maandishi ili uweze kusoma zaidi. Lakini naona nikushirikishe pia kwa njia hii, na mara nyingi nitakuwa najitahidi Mungu anavyonipa neema kuomba na wewe kama ambavyo niliwahi kuanzisha maombi kama haya. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako na nguvu zako juu ya ndugu huyu ambaye amesikiliza ujumbe huu na ametazama video hii. Kutana na mahitaji yake. Msaidie Mungu ili ujumbe ukamsaidie katika maisha yake. Wiki hii ikawa wiki ya pekee. Wiki hii ikawa ya kufunguliwa. Wiki ikawa ya kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana, unaweza kumbadilisha kabisa maisha yake, akakuona wewe, akatambua kwamba Mungu na makusudi na yeye. Mungu kamsaidie apate muda wa kuomba, asipate tu muda wa kufanya kazi zake. Hakikisha na kukumbusha, maana ulisema mnikumbushe na tuhojiane ili tuweze kupewa haki zetu. Baba, na kuinua na kukutukuza kwa sababu utawasaidia watu wako wote ambao wamejiunganisha na madhabahu hii popote pale walipo, ndani na nje ya nchi, wakapokee majibu kutoka kwako. Ninaamini Mungu utafanya hivyo kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki, na siku zote unatenda zaidi ya yale tunayoyaomba. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana.